Siku jana klabu ya Arsenal walibuka na ushindi wa mabao 5-1 dhidi ya Manchester City, ikiwa ni raundi ya pili ya marudiano kwenye ligi ya EPL msimu wa mwaka 2024 na 25, baada ya raundi ya kwanza ambayo Manchester City waliokaribisha Arsenal nyumbani na kutoka na sare ya mabao 2-2. Sasa kwenye mechi ya kwanza, Erling Haaland kwenye mzozano, yani baada ya mechi husika, walikuwa wakijitapa na kumwambia kocha wa Arsenal Mikel Arteta kwamba stay humble, be humble, maneno ambayo wachezaji wa Arsenal na hata mashabiki waliyachukulia personal, na siku ya jana ilikuwa ni kama sehemu ya kurevenge, kwani kipindi ambacho wanaongoza mabao 3-1, kuna mmoja shabiki akanyanyua bango kama ulionavyo katika picha husika lililoandikwa stay humble, afu kwa pembeni jina la Haaland ndio zungushiwa kiduara na kukatwa. Yote yote tu ni kama kujibu mapigo kwa zile tambo ambazo alizionyesha mchezaji huyo kwenye mechi ya kwanza. Si hivyo tu, baada ya mechi husika sasa kukamilika, kwenye uwanja wa Emirates wa Arsenal ilipigwa single ya Kendrick Lamar iliyotoka zaidi ya miaka 8 iliyopita ya Humble, huku mashabiki wa Arsenal wakiimba Lions to Lions, single hiyo kama sehemu tu ya ku reflect kile ambacho Erling Haaland alikifanya ama alikisema kwa kocha wa timu yao ya Arsenal Mikel Arteta. Kama umekuwa ukifuatilia mechi za hivi karibuni, hasa Arsenal na Manchester City ambavyo wakikutana, basi ukiachana ushindani huwa ni kama kuna vita tayari imekwisha kutengenezwa baina ya timu hizi mbili, hasa kwa wachezaji na mashabiki. Natamani ningekusikilizisha hiki ambacho video husika inaonyesha mashabiki wa Arsenal wakiimba single ya Kendrick Lamar kama kumdhihaki Haaland, lakini siwezi kutokana na copyright claim, hasa kwa single husika tukusikika, lakini ufahamu hili ilikuwa ni jibu tosha kwa kile ambacho mchezaji huyo aliwafanyia kwenye mechi ya kwanza. Inaelezwa kuwa kuanzia Novemba mwaka 2017 mpaka April mwaka 2023 klabu ya Manchester City ilishinda michezo 12 back to back kila ambapo walikuwa wakikutana na klabu hii ya Arsenal, lakini kwa sasa hii ni mechi ya 4 kwa the Gunners kuto kupoteza. Kwa mwaka 2023 mwezi Oktoba, klabu ya Arsenal ilibuka na ushindi wa bao 1-0 na kisha March 2024 wakatoka sare ya 2-2, Septemba 24 wakaibuka na sare ya 2-2, lakini siku jana Arsenal wakawa wameibuka na ushindi wao wa kwanza mnono wa mabao 5-1. Hiyo hapa ni SnS Management.